Junet Mohamed, umetoa nguvu wapi ya kuongelesha Uhuru Kenyatta vibaya? 2022 wakati wa campaign, wewe ndio ulikuwa unapewa pesa ya kupanga Nairobi. Ulipewa pesa ya kupanga agents, wewe na Ali Hassan Joho. Hizo pesa mlipotea nazo mpaka leo. Agents wa Azimio, agents wa Baba, kila mahali Kenya nzima hawajalipwa mpaka leo, hawajalipwa kwa sababu Junet Mohamed alipotea na pesa, Ali Hassan Joho alipotea na pesa. So Junet Mohamed, kabla hujaongelesha Uhuru vibaya, lipa agents wote wa Azimio, wale ambao walikuwa wamesimamia kura ya Baba kwa every polling station, walipwe mwanzo, ndio waanze kuongelesha Uhuru vibaya. Wakati muliingia kwa serikali ya Jubilee, serikali ya Uhuru Kenyatta 2018 tarehe 9 mwezi wa 3, Wewe Junet Mohamed, wewe ndio ulikuwa na Baba kwa hiyo meeting. Watu wangapi? Plus Uhuru Kenyatta watu watatu. Sahii hatujui mliongea nini kwa meeting, na we pesa zote we ndio ulikuwa unapewa wakati wa huo serikali. Sahii unakuja kuongelesha Uhuru vibaya. Unajua watu wa ODM tumewazoea. Tumewazoea, mnatumia watu vibaya, mnawabwaga hapo. Wakati huo Junet Mohamed ndiye alikuwa kusema, yeye ndiye alikuwa pochi la Baba. Yeye ndiye alikuwa pochi la Baba. Baba anatembea na yeye kila mahali. Sasa hii anaongelesha Uhuru vibaya. Na tunajua kila kitu ilifanyika. So Junet Mohamed, wacha kutupima akili. Ongea kuhusu Wasomali. Wajaluo hawatauzwa tena. Wajaluo hawatauzwa tena. Kama unataka Wajaluo wa kusupport this time round, ukuwe Mjaluo unataka kiongozi, unataka upeleke votes za Wajaluo kwa Ruto. Wajaluo lazima wakae na we chini, wanakuonyesha ile barabara, ile damu, ile bridge, kampuni, shule, hospitali tunataka zijengwe, ndio upewe nafasi ya kuongoza Wajaluo. Kuongoza Wajaluo bure this time round z. Lakini we Junet Mohamed, chunga bana,